Karibu sana mtazamaji wangu wa nguvu kabisa katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kuweza kupata zile update ambazo hujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu hizi hapa.
Yes. Yeah.
So bwana, yaloibuka huko mitandaoni kwa siku ya leo ni makubwa sana sana sana, ambayo yanamzungumzia yule dada kutoka Kenya ambaye anajulikana kwa jina la AKOTHEE na mwanadada kutoka
Mm. Na Zari the Boss Lady kutoka,
Uganda, kwa sababu tunafahamu kabisa bwana hawa walikuwa ni mahasimu wa muda mrefu, au tunaweza kusema walikuwa marafiki wa muda mrefu mno.
yes. Marafiki.
Kwa siku zote bana, tunafahamu urafiki unakuwaga na mambo mengi sana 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 ambayo wengine kuweza kuishia kati, lakini pia wengine huweza kwenda kwa muda mrefu.
Yes.
Lakini bana, matatizo yanapotokea na hapa na pale, urafiki mwingi huweza kuparangika.
Yeah.
So tunafahamu kabisa AKOTHEE alikuwa ni mtu ambaye alikuwa
Ndio. Alikuwa ni wa karibu sana wa Zari the Boss Lady.
na tulikuwa tunaona hata vile ambavyo alikuwa Zari the Boss Lady akirushiana maneno na mtu mzima Diamond Platnumz.
Yeah.
AKOTHEE ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumtetea Zari the Boss.
Yes. Zari the, yeah.
Lakini bana baadaye ndio hivi kama tunavyoona, baada ya Zari kama vile kujirudisha kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na AKOTHEE pia ameonekana akimkataa Zari the Boss Lady kwa sababu anaonekana ni mwanamke ambaye ana unafiki ndani yake, na tuliona kabisa AKOTHEE alishawahi kumrushia maneno Zari the Boss Lady na kusema kwamba ni mnafiki, anakuwa anamsupport katika vitu vyake, lakini Zari the Boss Lady hajawahi hata siku moja kumposti AKOTHEE na kumsupport katika kazi zake, kwa sababu AKOTHEE ni msanii wa pale Kenya.
Mm. Really? Yeah. Yes. Yeah.
Lakini watu wengi pia wakidai kwamba AKOTHEE anaungana na TanashaDonna kuhakikisha kwamba TanashaDonna kwa sababu ni Mkenya mwenzake anafika pale juu, ambapo pia anataka mtu mzima Diamond Platnumz aweze kuwa na TanashaDonna kwa sababu ni Mkenya mwenzake.
Mm. Yes.
Hivi swala kama hili la marafiki wakubwa kugombana, hivi linaletwaga kweli kweli na kitu gani? Maana mimi nashindwa kuelewa kusema za ukweli.
Marafiki wengi hugombana, yani kutokana na tabia, yani tabia zinakuwa yani hawa, yani tabia zao haziendani. Ndo kama hivyo, yani kama hapo ulivyosema, ni kuna mmoja hapo ana yale mambo ya umbea umbea, anatoa huku anapeleka huku.
Lakini
Kwa hiyo watu wa design hiyo hawawezi kupatana, na ndio maana inasababisha urafiki hauwezi kudumu.
sasa hapo mimi ninachoshindwa kuelewa ni kitu kimoja, kwamba ukiangalia hapo ni AKOTHEE mwenye matatizo au ni Zari the Boss Lady.
Mhm. Yani mi kwa mtazamo wangu hapo nahisi mwenye matatizo ya
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja hapa, hatuwezi kusema mwenye matatizo ni nani
ya tusijadili ya
kwa sababu hauwezi jua ndani kwa kuko vipi au hao watu wamefanyiana vitu gani, kwa sababu tunaweza tukasema labda Zari the Boss Lady ndo mwenye matatizo, lakini
ya yes, huwezi jua labda ni AKOTHEE, kwa hiyo haiwezi kujulikana, lakini tabia zina ya
zinaweza kuwa difa. Lakini na hili hapa pia tulimuona AKOTHEE ndo alianza kumshambulia Zari the Boss Lady na kusema kwamba yeye Zari the Boss Lady huwa hamsapoti AKOTHEE katika kazi zake, na hii inaelekea kabisa hawa walikuwa na urafiki ule ambao ni urafiki tu wa nje, lakini sio wa kusaidiana.
ya sio ule wa ndani ya ni urafiki wa kinafiki ndo huo tunazungumzia umbea ya
Urafiki kwa sababu haiwezekani eti mtu wewe uweze kuwa na urafiki na mimi na wewe ni marafiki, si ndio?
yes ya
Halafu eti mwisho wa siku usiweze kusupport vitu ambavyo unavifanya.
haiwezekani kitu kama hicho, ndo unafiki ya yes.
Hiyo inakuwa tena ushundambwanda huo tunasema, inakuwa tena eti so eti hapo eti kuna nini tena rafiki yangu, kwa sababu haiwezekani.
Ni kweli
Ndio maana sasa tunaona matatizo kama haya yanazidi kutokea. Ndio maana tunaona watu wanasema labda AKOTHEE ndio hivyo, Anashirikiana na Tanasha ili mradi tu kumuumiza Zari the Boss Lady, kwa sababu tunajua kabisa sasa hivi Zari the Boss Lady hana nguvu yoyote kwa mtu mzima Diamond Platnumz.
yeah. Yeah. Yes, inajulikana hiyo
Lakini pia tunaona Tanasha Donna ni mtu ambaye anakubalika sana na mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na vile alivyo.
sana. Yeah.
Ushawahi kumuona hata siku moja labda Tanasha akaongea hana skendo, yani huwezi kumuona eti anaongea vitu ambavyo havipo, sijui vikaenda vikarudi, iko kitu ni ngumu sana.
Hana skendo, hana skendo. Yeah, hana skendo. Yeah.
Lakini Zari the Boss Lady tunaona ana matukio ni mengi na ana vitu ni vingi sana ambavyo watu wengi hawavipendi.
Yes.
Kama hapa tunaona sasa hivi ameshagombana na AKOTHEE, kwa sababu ukishaingia pale kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Ukajaribu kusearch AKOTHEE unakuta no user found. Lakini pia ukienda kwa Zari the Boss Lady vile vile ukasearch AKOTHEE upati, lakini ukienda kwa AKOTHEE ukasearch Zari the Boss Lady pia lakini pia ukienda kwa AKOTHEE ukisearch Zari the Boss Lady huwezi kufanyaje, huwezi kupata.
Zari the Boss Lady.
Ambapo tunamuona kabisa yule sasa hasimu ambaye tulimuona kabisa Zari the Boss Lady alishia kumuita Kerry Mastori kwamba ni Kerry Maushuzi, si ndio? Kama tunakumbuka alishia kumuita Kerry Mastori kwamba ni Kerry Maushuzi Zari the Boss Lady, kitu ambacho Kerry pia alikuja kuchukia.
Yes, yes, yes.
Lakini leo Kerry pia ameweza kusema kwamba
Ule ushoga umekufa.
ambapo akamtagi Zari the Boss Lady, afu akaendelea kusema kwamba Lady anadharau, hawezi kudumu na urafiki hata kidogo, si ndio?
Yes. Red. Yes.
Kwa sababu akasema kiko wapi ya leo AKOTHEE anasema Zari ni fake life, mnafiki mkubwa na unfollow juu. Umenielewa kitu kama hicho? Sasa inakuweje kwamba AKOTHEE aseme kwamba Zari ana fake life?
Yeah.
Kwamba ni kweli kwamba Zari ule utajiri alokuwa nao ana ufeki au inakuwa namna gani vipi? Hapo sasa ndiyo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, inakuwa
Yeah. Ndio, inabidi watu wajiulize.
vipi Zari awe ana fake life huku anatuonyesha kwamba akiwa na maisha mazuri kabisa, ambapo kitu ambacho mashabiki kwa kweli wamekuwa wakitilia shaka sana swala hili hapo, kwa sababu haiwezekani marafiki wa karibu kama hawa wanasema kwamba ana fake life, kitu ambacho inawezekana kabisa kikaa ni kweli, kwa sababu haiwezekani AKOTHEE akalopoka tu kwamba ana fake life.
Yes. Lazima awe na mashaka. Wanasema Zari ana fake life.
Wangesema tu ukweli kwamba ana tabia hii na hii, lakini 1 2 3 viko sawa.
Yes.
Lakini sasa eti AKOTHEE naye anasema Zari the Boss Lady ana fake life. Hivi inawezekana ikawa ni kweli kabisa huyu ana fake life.
Life, yes.
Lakini bana, tuachane na hayo kwa sababu hatuwezi jua what is going on, why this is happen, si ndio?
Yes.
Kwa sababu everybody wanajua na wenyewe, lakini sisi hatujui tu, lakini tunachojua kwamba sasa hivi hawapo sawa.
Yeah.
So mtazamaji wetu bana, sisi tunaomba ufuatilie video zetu, na hapa utaweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea kati ya masimu hawa wawili, lakini sio hao tu, umbea wote ambao utaweza kuhappen hapa ndio sehemu yako ambapo utaweza kupata kila kitu.
Yeah. Yeah.
So usisahau kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.